Kupungua kwa malighafi ya samaki, uvuvi haramu na kudorora kwa uchumi wa nchi za Ulaya kumetajwa kuathiri kwa kiasi kikubwa soko la samaki wanaotoka Tanzania na hivyo kusababisha wamiliki wa viwanda vingi vya uchakataji na usindikaji samaki nchini kukata tamaa na baadhi kuamua kuvifunga viwanda hivyo. Hayo yamebainishwa katika ziara iliyofanywa na Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Bwana Mwigulu Nchemba alipotembelea kiwanda cha kuchakata samaki cha Musoma Fish Processor kilichopo manispaa ya Musoma mkoani Mara. Ahmadi Nandonde anaarifu zaidi kutoka Musoma.
Akisoma risala mbele ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, meneja rasilimali watu katika kiwanda hicho anafafanua.
Kwa miaka 5 iliyopita kiwanda kilikuwa kinazalisha tani 20 kwa siku. Kuanzia mwaka 2012 tulipata shida ya ukosefu wa malighafi kwa maana ya samaki na kufuatiwa na kuanguka kwa uchumi wa nchi za Ulaya. Hali hii iliathiri pia soko la samaki. Kwa sasa tunazalisha tani 11 tu kwa siku. 2003 kulikuwa na viwanda vitatu vya samaki hapa Musoma, lakini kwa sasa ni kiwanda kimoja tu kinachofanya kazi.
Kuna uvuvi haramu unaendelea katika nchi yetu, imejitahidi sana serikali kutoa hela nyingi kufanya doria, upungufu wa uwekezaji katika sekta ya uvuvi.
Lakini pamoja na serikali kuweka mkakati wa kuifanya Tanzania kuwa ni nchi ya viwanda, je, kufungwa kwa viwanda hivyo kunatoa taswira gani kwa taifa hili? Mwigulu Nchemba ni waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa mambo mawili makubwa ya kufanya ni kuongeza nguvu kuhakikisha tunakomesha uvuvi haramu unaomaliza mazalia, ndio unaoondoa uendelezaji wa viumbe hivyo na hivyo kusababisha kupungua kwa samaki. Lakini la pili, tunaenda kujikita kwenye hamasa ya ufugaji wa samaki kama njia ya kuweza kusupplement upungufu wa samaki kwenye viwanda, ili kuweza kuhakikisha kwamba viwanda vilivyopo vinapata malighafi ya kutosha ya samaki, lakini pia hata uhitaji wa kuongeza viwanda vingine.